Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai uko salama na mimi pia niko salama. Karibu katika chaneli yetu nzuri ya tiba asili, na leo nitakuwa na somo nzuri sana. Kabla sijaendelea na somo langu, nikukaribishe wewe ambaye utakuwa ni mgeni katika chaneli hii yetu, na pia nikukumbushe kusubscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini sehemu ambayo ina dole gumba kama hivi nikukumbushe kugusa sehemu hiyo, na sehemu ambayo imeandikwa comment, hakikisha unaandika chochote ambacho utakuwa unajisikia. Kama utakuwa unapendezwa na hili somo basi andika hapo. Kama utakuwa na swali sehemu ambapo haujaelewa basi andika hapo. Na bila kupoteza muda niende nikakuelekeze namna ya kuongeza maumbile yako yakawa marefu kwa wale ambao mnahitaji maumbile yenu yawe marefu kidogo, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na maumbile ya kuongeza upana. Kuna mtu ana maumbile marefu lakini inakuwa sio nene, yani inakuwa ni nyembamba sana. Kwa hiyo anahitaji kuwa na maumbile ambayo yeye anayataka. Na dawa hii inaenda kufanya kazi mara mbili kwa sababu inafanya maumbile yanakuwa marefu lakini pia yanakuwa manene. Kwa wewe ambaye unahitaji kurefusha maumbile yako basi utatumia mchanganyiko huu, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kufanya maumbile yako yawe na unene kiasi fulani basi utatumia mchanganyiko huu. Na matumizi yake yanatakiwa yawe ni siku 7, kwa sababu zaidi ya hapo utakuwa unazidisha, yani utapata maumbile ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo utatakiwa kutumia kwa muda wa siku 7, utapata matokeo ambayo ni mazuri. Na moja kwa moja nikakuelekeze vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kabla ya kuandaa dawa yako. Na vitu hivi ni simple kabisa, unavipata ukiwa nyumbani, na pia unavipata kwa urahisi kabisa bila gharama yote kuwa kubwa. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na tangawizi kama hii hapa ya kwangu. Hii ni tangawizi mbichi na si unga wa tangawizi. Lakini pia unatakiwa kuwa na kitunguu swaumu kama hiki cha kwangu hapa guys. Lakini jambo lingine unatakiwa kuwa na asali kama hii ya kwangu hapa. Lakini pia unatakiwa kuwa na kisu chako na unatakiwa kuwa na kikwaruzio chako. Lakini kingine unatakiwa kuwa na bakuli na kijiko. Kama utatumia blender ni sawa pia, unaweza ukasaga katika blender. Si lazima utumie katika kisagio kama hichi cha kwangu. Kama unaweza ukapata blender kwa urahisi, utasaga mchanganyiko wako huo. Sasa niende nikakuelekeze namna utakavyoweza kufanya ili kuweza kuandaa dawa yako vizuri kabisa. Jambo la kwanza, unatakiwa kuchonga tangawizi yako bila kuikwarua pamoja na maganda yake. Unatakiwa kuichonga kwanza. Kwa hiyo mimi nitachonga tangawizi yangu vizuri kabisa. Na nikukumbushe dawa hii inafanya kazi kwa asilimia kubwa, kwa hivyo uwe makini na uwe mwangalifu. Usije ukazidisha maumbile ukatisha tena. Unatakiwa utumie vizuri na ufuate kwa makini kama nitakavyoelekeza, ili na wewe ufanye hivyo hivyo kama nitakavyoelekeza mimi. Kwa wewe ambaye unahitaji kuongeza uume, lakini pia unahitaji uwe mnene kidogo. Baada ya kuchonga tangawizi yako kama hivi, sasa utakwenda kuisaga. Nitaisaga hapa. Nimesema tena hapa unaweza ukatumia blender kama utakuwa na uwezo wa kutumia blender utatumia, ila pia ukifanya hivi sio mbaya, ili mradi upate dawa yako ambayo itakufanya wewe kuweza kupata kile ambacho unakihitaji. Hapa nimekwisha saga tangawizi yangu. Baada ya kusaga tangawizi yako hii hapa, sasa Utakwenda kuandaa kitunguu chako kama hiki cha kwangu. Itabidi nimenye punje ambazo sio. Utaandaa mchanganyiko wako huu. Kwa hiyo ambaye unahitaji kuongeza maumbile yako, lakini pia unahitaji yawe na unene kiasi ambacho wewe unahitaji, utatumia njia hii nzuri sana. Lakini pia nitakwenda kutoa angalizo pamoja na onyo kwa matumizi ya dawa hii. Kitu gani ambacho hutakiwi kufanya kabisa baada ya kutumia dawa hii. Kuna vitu vingine ambavyo huhitaji kufanya baada ya kutumia dawa hii, kwa sababu ukifanya vitu hivyo vitakupelekea wewe kutokupata matokeo mazuri ya kile ambacho unahitaji kufanikisha. Hapa ninamenya vitunguu vyangu swaumu, na baada ya kuvimenya navyo nitavisaga pia kwa kutumia kisagio changu hiki katika mchanganyiko ambao nitachanganya pamoja na tangawizi. Na pia utatumia tangawizi moja kipande kama nilivyotumia mimi. Kama unahitaji kutengeneza dawa yako utatumia pia pamoja na kitunguu kiasi. Unaweza ukatengeneza dawa kidogo na baadaye tena ukatengeneza, ili mradi tu zifike zile siku 7 ambazo unatakiwa kupaka katika maumbile yako. Sasa baada ya kutengeneza hii tangawizi pamoja na kitunguu swaumu, utachanganya vizuri hivi, kisha utatia asali yako vijiko 2 vya asali. Hakikisha asali hii inakuwa ni nzuri, asali mbichi. Ukipata asali ya nyuki wadogo itapendeza zaidi, kwa sababu asali ya nyuki wadogo ni nzuri sana. Sasa hapa utakoroga vizuri mchanganyiko wako huu. Huu mchanganyiko unakuwa haupo laini sana. Kwa hiyo hakikisha wakati unasaga umesaga vizuri kabisa. Ila kama unaweza kutumia blender kama nilivyosema itapendeza sana, tofauti na mimi ambaye nimetumia kisagio. Lakini mimi nimetumia kisagio ili niweze kukuonyesha wewe, ila kutumia blender itakuwa vizuri zaidi. Sasa mchanganyiko wako utakuwa kama hivi: kitunguu swaumu, asali pamoja na tangawizi. Kama ungekuwa umetumia blender ingeonekana nyepesi kabisa hivi. Lakini kwa sababu hapa nimetumia kisagio cha kawaida, basi inaonekana kama ni nzito sana kama hivi. Sasa baada ya kupata mchanganyiko wako huo, guys, namna ya kufanya, utapaka usiku, lakini ukipaka katika maumbile yako yale, usipake sehemu ya kichwa, kwa sababu ukumbuke hapa pana tangawizi, kitunguu saumu, kwa hivyo vinawasha sana. Utapaka sehemu ya kuja kwa nyuma, yani utapaka sehemu ya kuja kwa nyuma mpaka kwenye shina kabisa pale. Lakini wakati unapaka usipake kama unafanya punyeto, hapana, haitoruhusiwa kabisa. Utafanya kwa hivi kama vile unakanda uume wako. Hii itakusaidia wewe kuamsha mishipa ya uume wako na kupelekea damu kupita kwa wingi. Sasa damu itakapopita kwa wingi katika uume wako, utafanya uume wako kutanuka. Yani manake utakuwa Ni mnene sasa. Lakini pia uume hurefushwa kwa kufanya masaji ya hii dawa. Utafanya masaji katika uume wako taratibu, sio ufanye hivi, hapana. Fanya hivi taratibu kabisa, kwa kukanda hivi taratibu, fanya masaji taratibu. Sasa ukishapaka mchanganyiko wako huo, utakaa dakika 45 mpaka lisaa lizima. Baada ya hapo utasafisha uume wako vizuri kabisa. Utakuwa unafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini pia uume wako utakuwa unajaa, yani utakuwa unajaa kwa sababu tangawizi pamoja na kitunguu saumu vitafanya mishipa yako kutanuka, na kama mishipa yako itatanuka basi damu itapita kwa wingi. Lakini pia unaruhusiwa kuingiliana na mwenza wako, ila si wakati umepaka hiyo dawa, hapana. Na inasababisha pia uume kusimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia hilo usilishangae kama litakupata endapo umetumia dawa hii. Na nikukumbushe vizuri kabisa ili kuweza kupata matokeo mazuri mazuri kabisa. Wakati unatumia dawa hii, kama utatengeneza tangawizi, chai ya tangawizi bila kutia sukari, ukaweka tangawizi nyingi kabisa ya kutosha, alafu ukaweka asali kijiko kimoja, ukanywa wakati unaendelea kutumia dawa hii kwa kupaka, utapata matokeo mazuri kabisa. Lakini pia husaidia kuamsha nguvu katika maumbile yako. Wakati wa tendo utakuwa una uwezo wa kusimamisha kwa muda mrefu. Lakini pia ukitumia mchanganyiko huo wa chai itakupa nguvu zaidi na itakupa matokeo mazuri zaidi. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia dawa hii kuweza kukuza maumbile yako kwa muda mfupi, na pia inasaidia pia kuwa na hisia kwa wale ambao hamna hisia wakati umetumia chai, na mambo yakawa mazuri kabisa. Kama utakuwa umependezwa na somo langu, hakikisha una like sehemu ya dole gumba kama hivi, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado, na usiache kukomenti hapo chini kuhusiana na kile ambacho umejifunza. Pia toa maoni, ushauri na kile ambacho chochote unajisikia, na nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine mazuri. Thank you.